Uyie. Jomoyie ting'ane bare gi malo. Your Excellency, you are the first president to address us in this garden. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Ya pili, najua umepanga mambo mingi ya kutufanyia hapa Siaya, lakini they are too important. Too important. Semeni too important. Too important. Ya kwanza, iko barabara inatoka Luanda inakuja Siaya. Your Excellency, kwa ile pesa unaenda kutoa China, tunataka utusaidie hiyo barabara ikuwe kubwa. Hiyo barabara ilijengwa na wakoloni na imekuwa barabara kidogo, imefanya Siaya inakuwa kama landlocked town. Tunataka hii town ikuwe kubwa kama town zingine. Hii ya pili, Mheshimiwa Rais, ni ile we don't need your money, we just need your signature. Siaya Institute of Technology has been a long-standing institution in Siaya here. We want that institution to be upgraded. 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 Semeni upgraded. Upgraded to a national polytechnic. Ya tatu, Rais, iko barabara ingine ina connect Gem Siaya Bondo. Inatoka Kodiaga, inaingia Sirembe, inaingia Siaya Town, inaenda Dominion na Tuoro, inaenda Usenge. Hiyo ni ya tatu. Sasa ya mwisho Rais, wacha nikushukuru kwa yale mambo umefanya. Wewe ndiye rais wa kwanza kufanya Mjaluo akakuwa Chief of Defense Forces, ule General Ogolla ambaye alienda, lakini umefanya vizuri tena, ukaweka Mbadi na ukaweka Wandayi. Sasa nilisema juzi kwamba serikali ni mbaya kama uko nje, lakini kama uko ndani serikali haiwezi kuwa mbaya. Sasa rais, nataka niseme hivi nikimalizia, iko watu wetu, iko waziri wetu umeweka kwa serikali na iko ma PSS pia. Huyu kijana wetu anaitwa Ray Omolo, huyo kijana wetu anaitwa chunga yeye rais. Wacha mtu asiguze yeye kwa serikali yako, sababu yeye ndio tunaona na kufikiria hapo juu kabisa kabisa. Josia urwako rais. Pigana urubadu bali kurwako rais. Hero kama na hii.
Wacha nimuite waziri wetu Mheshimiwa James Opiyo Wandayi awasalimie.
Haya.